Mtazamaji wa Uhai Media, leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tupo katika mkesha mkubwa, mkesha ambao umeweza kufanyika katika mkoa wa Tabora na ni mkesha maalum kabisa. Kama unavyoona hapa nyuma yangu ni New Life Band wakiendelea kumwabudu Mungu. Nikushukuru sana, nikukaribisha uweze kutazama kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Jacktan Msafiri, lakini bahati nzuri katika siku ya leo nimeweza kumpata mmoja kati ya waandaaji wakubwa kabisa wa mkesha huu ambao unafanyika hapa mkoani Tabora. Tutakwenda kumfahamu anaitwa nani na atatueleza machache kuhusiana na mkesha huu ambao ameweza kuandaa katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Linus Siwiti.
Katika mkesha huu wewe ni nani hapa?
Ni memba wa Tabora Mission Team, waandaaji wa mkesha huu hapa.
Aha. Maandalizi yameendaje kwa ujumla mpaka leo tunashuhudia mkesha ukiwa unaendelea?
Kwa kweli ni neema yake Mungu tangu tumeanza maandalizi mpaka kufikia siku ya leo. Ni sote ni kwa uwezo wa Mungu ametuwezesha kwa namna fulani tangu tumeanza. Ilikuwa ni maandalizi ya miezi kama mitano hivi. Kuna jitihada ambazo tumefanya kama timu, kuna jinsi ambavyo tulijikusanya kinguvu ya kifedha, kinguvu binafsi. Kwa kila mwanamemba katika timu alijitoa kushughulikia kuhakikisha kwamba anafanikisha hafla hii hapa. Lakini timu kama timu hatuko peke yetu. Kuna timu nyingine ambayo tulishirikiana nao kuandaa mkesha huu hapa, ambao wao wanajulikana kama Soma Vitabu Leo. Kwa hiyo kupitia wao na kupitia sisi Tabora Mission Team tulivyoungana nguvu ndio tukaandaa mkesha huu hapa leo.
Tabora Mission Team inaundwa na kina nani?
Tabora Mission Team inaundwa na vijana wa hapa Tabora, muunganiko wa makanisa tofauti tofauti. Yes, tupo vijana 9 kwenye kikundi chetu ya ambao tumemtumikia Mungu.
Na kubwa ambalo mnalifanya ni kuandaa mikutano kama hii na mikesha ama kuna kingine zaidi?
Huwa tunaandaa matamasha kama hii, mikesha kama hii hapa na semina mbalimbali za vijana ambao tulianza rasmi mwaka 2017. Kwa hiyo ni mwaka wetu wa pili tangu tumeanza Tabora Mission Team.
Baada ya mkesha huu kuna kitu gani kingine ambacho mmekiandaa katika mwaka huu?
Baada ya mkesha huu hapa tuna mkesha wa leo, lakini pia kesho kuna semina ya vijana na Jumapili kuna tamasha ya kusifu na kuabudu kama hivi, lakini siku itakuwa ni mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 12.
Nikushukuru sana na nikupongeze kwa hatua hii kubwa.
Asante sana.
Hakika ni mkesha wa aina yake katika mkoa wa Tabora, mkesha ambao umeendelea kutubariki sana katika usiku mzuri, usiku wa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019. Moja kati ya watu ambao wametajwa kwamba wameandaa mkesha huu ni Soma Vitabu. Soma Vitabu ndio akina nani? Ninaye mmoja kati ya wawakilishi hapa, tutaweza kuzungumza naye katika siku ya leo kuhusiana na mkesha kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naomba ujitambulishe jina.
Naitwa Mwalimu Emmanuel Makwaya, muasisi au founder wa huduma inaitwa Soma Vitabu Leo SVL.
Nimesikia nyie ni moja kati ya waandaaji wa mkesha huu, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Imekuwaje mkaandaa mkesha huu hapa Tabora?
Huduma yetu imekuwa ikigusa maisha ya vijana sehemu mbalimbali nchini Tanzania, na kila mwaka kuna mkoa ambao tunachagua kwenda kugusa maisha ya vijana wa eneo husika, wa makanisani, vyuoni, sekondari na hata mtaani. Kwa Mwaka huu tuliamua kuja Tabora, tuna vitu vikubwa vitatu kwenye Tabora. Tuna mkesha ambao unaendelea leo tarehe 26, lakini Jumamosi tarehe 27 tutakuwa na semina ya vijana wa kiume peke yao na wa kike peke yao, tukifundishana kwa habari ya neno la Mungu na kwa maisha ya ujana kwa ujumla. Alafu Jumapili tutamalizia na tamasha la kusifu na kuabudu kwa mkoa hivyo. Kwa hiyo ni siku tatu ambazo zimejaa package ya namna hiyo. Mkesha huu dhumuni kubwa ni mafundisho. Kwa place inakuwa kwa sehemu ndogo, lakini sehemu kubwa ni mafundisho ya neno la Mungu. Ila kesho tunakuwa ni seminar. Kwa wanafunzi wanapata nafasi ya kuuliza maswali, vijana wanapata nafasi ya kuuliza changamoto zao, kwa sababu kwenye mkesha kama hivi hawapati muda huo. Lakini Jumapili tunamalizia na kusifu na kuabudu hivyo. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa Tabora, mwakani tunategemea, tunatarajia kwenda kufanya Bukoba na kuendelea hivyo. Kwa hiyo sio kwamba Tabora ni mara ya kwanza, no. Nimekuja Tabora kuanzia mwaka juzi, mwaka jana kuinvest kwa ajili ya hili. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumefika wakati ambao tulichokipanga kimetokea.
Na mwitikio mnauonaje katika siku ya leo watu walivyojitokeza hapa?
Kwa sisi namshukuru Mungu ni mwitikio mzuri. Watu wa Tabora wenyewe wanaweza kaliongelea zaidi kwa sababu ni mkoa wao ni wapo, lakini kwa sisi namshukuru Mungu kwa huu mwitikio ambao unaonekana na kuna mambo Mungu anawagusa vijana. Yes.
Asante, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Kama tulivyozungumza na moja kati ya wahusika wakubwa wa maeneo haya, Soma Vitabu, wametuandalia mkesha mkubwa kama huu. Kinachoendelea huku nyuma, watu wanaselebuka. Naomba tuselebuke kidogo, alafu tutaendelea. Tuselebuke kama unavyoshuhudia katika wasaa huu hapa. Naam, hii ni Uhai Media, ni kushukuru sana wewe ambaye umefuatilia katika siku ya leo. Na wakati huu hapa kwa sasa tuko na moja kati ya viongozi muhimu sana Moja kati ya bendi ambazo zimeweza kutubariki kwenye mkesha huu wa siku ya leo ni bendi inayojulikana kama New Life kutoka huko Arusha. Nimebahatika kukutana na mmoja kati ya viongozi wakubwa katika bendi hii, yeye atajitambulisha ni nani na tutaweza kufahamu machache kuhusu bendi hii. Yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Safi kabisa.
Hongera kwa huduma.
Nashukuru.
Tukufahamu kwa jina na cheo chako kwenye bendi.
Mimi naitwa Fortunatus Mabondo, lakini kifupi na jina ambalo limezoeleka ni Ondo, na mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa bendi hii.
Aha. Imeanza lini hasa?
Imeanza mwaka 1978.
78. Miaka sio chini ya 40.
Huu ni mwaka wa 41.
Aha.
Hii bendi ilianza mwaka 1978. Mwaka huu ni mwaka wa 41. Mkurugenzi ambaye ndio mwanzilishi wa huduma, Dr. Ondo Mabondo, naomba usogee mbele tafadhali. Kama mnavyomuona, mimi najiona nazeeka, yeye anazidi kuwa kijana. Mwaka 78 alianzisha. Sasa hizi ana watoto na wajukuu. Alikuwa na washirika wenzie. Mzee Kifizi Madevu, naomba usogee mbele wapungie watu mkono. Tangu mwaka 78 bado anamtumikia Mungu, naye ana watoto na wajukuu. Anayefuatia Dr. Gideon, tangu mwaka 78 ana watoto na wajukuu. Kwa nini nimesimama mahali hapa? Nikuelezee upekee wa hii huduma. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaelewana jamani? Ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini tangu kipindi hicho walianza wakiwa na mic moja na gitaa moja la Galaton wamelizunguka. Leo hii tunavyoongea, huu mziki ni nusu ya mziki ambao upo. Ingekuwa tunafanyia stadium, ungekuja mziki mkubwa ambao unabebwa na fuso. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ni kuonyesha wapi walipotokea, wapi walipo, wapi walipokwenda. Mnaona wa vijana wengine wapo hapa, kuna makundi mawili ya vijana hapa. Waliingia vijana, sasa hivi wameoa.